Kwa hiyo lengo la kuwaleta duniani, maanake kuna kitu kizuri zaidi mtakifanya duniani. Kuna kitu dunia inategemea kutoka kwenu. Nimesema ukimwacha mwanamke akawa na fikra mbaya, akawa na imani mbaya, akawa na uadilifu mbaya, kizazi kimepotea. Kizazi kimepotea. Na kizazi kinapoteaje? Kizazi kinapotea kwa namna hii. Kitu unachoamini ndio unachokishikilia. Ikiwa unaamini kitu ndio unachokishikilia. Lakini hicho unachokiamini ndio kinachokupa thamani. Hicho unachokishikilia ndio kinachokupa thamani. Thamani yako inaleta tabia na uadilifu. Tabia na uadilifu. Uadilifu wako unaleta au unatengeneza utu wa nafsi yako. Utu wa nafsi yako. Jambo la msingi katika maisha ya binadamu ni kutengeneza utu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutengeneza utu. Ulimwengu wa leo, mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali, serikali zimekuwa zikitumia muda mwingi kuwafundisheni waajiri wake namna ya kuendesha taasisi, namna ya kuwa viongozi bora, namna ya kuwa watu ambao ni maarufu, namna ya kuwa mabosi, lakini wamesahau kufundisha namna ya kuwa na utu ulio bora. Kitu pekee binadamu anahitajika kufundishwa ni kufundishwa utu ulio bora. Huo ndo unajenga uadilifu wa kibinadamu. Hayo mengine yote bila utu sawasawa na zero. Wangapi wako tayari kufundishwa utu? Mungu awabariki sana. Yaani jambo la msingi, hakikisha mfundishe mtoto wako, sio kusoma sana, sio kusoma ili aajiriwe. Mfundishe mtoto wako uadilifu wa utu, awe ni mtoto asiyebadilika, awe ni mtoto mwenye misingi iliyo imara, awe ni mtoto ambaye atakuwa na uadilifu. Hapo ndo unakuwa umefanikiwa kumlea mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.